Ya kawaida katika sekta ya uchukuzi imerejea Nairobi baada ya mkanganyiko kuhusu mgomo uliopangwa na wahudumu wa matatu kusababisha hali ya sintofahamu jijini mapema Jumatatu. Wahudumu hawa wakidai mgomo huu umesababishwa na kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya magari yao kutoka kwa wahudumu wa bodaboda kutokana na ajali za barabarani. Wakati huo huo, chama cha wamiliki wa matatu kimeapa kugoma kila Jumatatu hadi malalamiko yao yatakaposikilizwa. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Waendeshaji wa matatu walionya kuhusu mgomo wa mapema Jumatatu kote nchini, wakitajia ongezeko la mashambulizi dhidi ya magari na wafanyakazi wao, hasa yanayotekelezwa na baadhi ya wanaoendesha bodaboda kutokana na visa vya ajali barabarani.
The matatu which was burnt a week ago, it was burnt on Juja Road. There is no statement from the police. Nobody has been arrested as today. The personal vehicle which was burnt in Kimbo this last month. So nothing has been done.
Baadhi ya wahudumu wa magari haya wakiendeleza mgomo huu kwa kuyaacha magari yao yakiziba barabara mbalimbali, na wengine waliendelea na kuhudumia abiria, hili likisababisha mkanganyiko.
So mtu akichoma gari kama hii matatu hii 33 sita, hiyo gari 33 sita imebeba nduthi ngapi hapo? Si imebeba pikipiki mingi sana.
Polisi walilazimika kuingilia kati kudhibiti msongamano wa trafiki na hata kuchukua nambari za usajili za magari yaliyoegeshwa vibaya barabarani ili kuzuia usafiri. Haya yakijiri jijini, sehemu nyingine za nchi kama Kitengela, Isinya, Kajiado na Manga, wahudumu wa matatu walipuuza mgomo huu na kuendeleza operesheni kwa kawaida.
Murkomen, stop doing the TikToks. Let's address this issue. This thing, the next thing that we are going to see passengers, a driver of a vehicle burnt in the vehicle.
Wamiliki wa matatu wameapa kugoma kila Jumatatu hadi serikali itatue malalamishi yao.
Next Monday, if there is no negotiation, we will still be on the road until we are listened to.
Wamesema zaidi ya matatu 20 yamechomwa nchini kote na sasa wanataka mikakati kali dhidi ya bodaboda wanaodaiwa kuvunja kanuni za trafiki. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.